Wanauza siasa. Mtu wetu ule anataka kura na yeye ni shingo ya Uhuru. Anataka kutuambia na yeye ni shingo. Si yeye ndiye alikuwa anapendua Uhuru? Si ni ukweli? Kwa hivyo asituambie iko makosa kwa serikali na yeye ndio shingo ya serikali. Kwa hivyo asituambie tena ati tupeleke wheelbarrow. Baba, nilijaribu leo kutengeneza wheelbarrow hivi. Mzee wangu akaniambia, "Weka vizuri, wacha upuzi." Nikaambia hata wewe shikilia mimi, wacha ujinga. Ikakuwa shida nyingi sana. Nyumba ikatokezea jina ujinga na upuzi. Mtakubali hiyo? Hatutaki. Kumbe wheelbarrow ni philosophy ya kusukuma wheelbarrow ukihangaika. Wamama, mko na kifua ya kusukuma wheelbarrow? Mko naye? Na wazee na vijana na 6,000, nani anakubali? Kila mtu. Philosophy ni ya baba. Philosophy ya wheelbarrow wapi? Alafu philosophy ya 6,000 ya 2030 ya kwenda State House ya nani? Mmekubali? Sasa nikikuwa huko baba, nitakuwa nikiomba wewe utasima macho upe wamama kazi nyingi. Wamama wa Pokot hawajapata kazi. Vijana wa Pokot hawajapata kazi. Walisoma kufikia kiwango, ikakuwa wakati ule kazi zilikuwa zimeisha. Wakabaki mpaka Wapokot karibu waseme, "Twende shule ama tukae nyumbani." Hata hii ukora ya kando kando ndio iishe, utatusaidia ndio watoto wasome, wapate kazi, 6,000 ingie nyumbani na kila kitu itakuwa sawa. Tibim! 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 Asante baba.
Asante sana mama.